Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Tuna habari kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi na KIVETI au NACTE, ambapo taarifa kwa umma ni kwamba kwa matokeo ya uchaguzi wa udahili kwa kozi za afya na sayansi shirikishi awamu ya pili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja katika mwaka wa masomo 2024. Kwa zaidi ni kwamba matokeo yametoka kwa watu walioomba nafasi za kozi ya afya. Na taarifa inasema kwamba Baraza la Taifa la Sayansi ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi na KIVETI ina utaarifu umma kuwa matokeo ya uchaguzi wa awamu ya pili kwa waombaji wa programu za afya na sayansi shirikishi kwa mwaka wa masomo 2024/2025 yametangazwa tarehe 18 Agosti. Sawa? Na anasema kwamba baraza lilifungua dirisha la awamu ya pili kuanzia tarehe 11 Julai hadi tarehe 10 Agosti 2024, ambapo jumla ya waombaji 20,163 walikamilisha maombi yao kwa kuchagua vyuo programu walizozipenda. Aidha, jumla ya waombaji 3,806 hawakuwa na sifa kwenye programu walizoomba. Kwa hiyo sasa jumla ya waombaji 13,201 wamechaguliwa kujiunga katika vyuo 206 vinavyotoa programu mbalimbali za afya na sayansi shirikishi. Wanawake ambao ni 6,512 sawasawa na asilimia 49.3 na wanaume ni 6,689. Sasa waombaji 193 walichaguliwa kwenye vyuo 33 vya serikali na waombaji 13,008 katika vyuo 173 visivyo vya serikali. Sasa nakwambia waombaji wote wanaweza kuangalia matokeo ya uchaguzi kupitia tovuti ya baraza la ila hapo www.nacvet.go.tz kwa kubonyeza CAS Selection 2024 kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Aidha, baraza linataarifu umma kuwa dirisha la awamu ya tatu linafunguliwa tarehe 18 mwezi wa 8 2024 hadi tarehe 30 mwezi wa 8. Kwa hiyo kama umekosa ndani ya sasa hivi dirisha liko wazi, unaweza kuapply tena, au kama ulikuwa hujaomba sasa unaweza ukaomba tena. Lakini kwa wale ambao waliomba, unaweza ukaangalia kwenye tovuti ya NACTVET hapo na ukatumia ukaenda kwenye ile sehemu pameandikwa CAS Selection 2024 kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Kama utakuwa na maswali kuhusiana na selection hizi, naomba uniandikie kwenye comment na mimi nitakuwa wa kwanza kurespond. Thanks for watching, see you next time. Hongereni kwa wote ambao mmefanikiwa. It's me Teacher D. Bye bye.